Semaji la CAF, hatimaye ziara ambayo ulikuwa ukizungumza na kuisema na kutoa ratiba kwenye vyanzo mbalimbali imehitimika kwa hii ya leo. Kiujumla, majumuisho, ziara ilikuwaje na nini ambacho wanasimba wamenufaika nacho na klabu nzima na wale wote ambao tumetembea nao katika ziara hii ya leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, utalii wetu wa hapa visiwani Zanzibar umeanza leo ikiwa ni kwa mara ya kwanza tukitembelea vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo hapa hapa Zanzibar mjini, na kusema kweli tumejifunza vitu vingi sana, na unaweza usiamini kama vitu hivi vinapatikana Unguja, vinapatikana mjini kabisa. Tumeshuhudia vivutio vingi vya kihistoria kuanzia nyumba ya amani ambayo imejengwa tu mara baada ya vita ya kwanza ya dunia. Ni jumba ambalo lina historia nyingi ndani yake, lina historia ya kuvutia. Viko vingine ambavyo tulivisoma darasani kwenye historia, lakini vingine tumekwenda kuvishuhudia pale pale live. Ni eneo ambalo inawezekana kuna Mzanzibari yuko hapa hapa Zanzibar lakini hafahamu kilichopo ndani ya Baitul Salam, nyumba ya amani, na inawezekana anaifahamu kwa kuiona, lakini yaliyomo ndani yake hajui. Kwa hiyo lengo letu sisi kama Simba kutembelea vivutio hivi na majumba haya ya kale ni kuonesha watu vitu vizuri vya kihistoria ambavyo vipo ndani yake. Tumewaona kobe ambao wana historia kubwa, lakini tumeshuhudia viumbe ambavyo viko hatarini kutoweka. Vyote vinapatikana katika Baitul Aman ambavyo liko hapa hapa Mnazi Moja mjini Zanzibar. Tumeshuhudia vitu vingi vizuri na vya kusisimua, lakini tumekwenda kutembelea Ngome Kongwe ambapo kuna historia nzuri ya kuanzia Mreno, Mjerumani, Mwarabu na vitu vingi vya kuvutia kweli kweli. Tumeshuhudia ni kwa namna gani wazungu kutoka Ufaransa, kutoka Ujerumani wanafunga safari kutoka mbali huko kuja kuiangalia tu na kuisoma Ngome Kongwe. Kwa hiyo Simba Sports Club tumeamua kwenda Ngome Kongwe kwa ajili kuexplore, yani kuonesha vile ambavyo viko ndani yake. Binafsi nimekuja Zanzibar mara kadhaa, lakini mara nyingi nakwenda Forodhani na urojo na Zanzibar Pizza narudi. Nilikuwa sijawahi kuingia mle ndani Ngome Kongwe na kupata historia ya ule ukuta, jinsi ulivyo, ulijengwa kwa sababu gani, ulikuwa na madhumuni gani, ulikuwa na kazi gani. Lakini leo nimeweza kuona na wanasimba wengi wameweza kuona, na tumeamua kwenda kwa ajili ya kuwaonesha watu wengi. Watu wakija Zanzibar wasiishie tu kuja kwenye mapinduzi, lakini wapate nafasi ya kutembelea vivutio hivi ambavyo Simba Sports Club tumekuja kuvionyesha. Na tunachoamini ya kwamba kuanzia hii leo kupitia hichi ambacho tumekifanya itaongeza idadi kubwa ya watu ambao wanapata shauku ya kwenda kutembelea. Na tunapozungumzia utalii, hii ni concept ambayo hata kwenye curriculum yetu, kwa maana mitaala yetu, inapaswa kuzungumzwa kwa upana zaidi. Tunapozungumzia mtalii kwa maana ya touristi, hatuzungumzii mzungu. Kuna mtu anajua mtalii ni mzungu pekee. Tunapozungumzia mtalii, tunazungumzia mtu yoyote ambaye anakwenda kufanya utalii. Kwa mimi naweza kuwa mtalii, Pasi Milioni anaweza kuwa mtalii, Dr. Muda anaweza kuwa mtalii, Ali kutoka Kindakindaki Group anaweza kuwa mtalii. Yoyote anaweza kuwa mtalii, ili mradi awe na dhamira. Sio lazima mpaka uwe mzungu, sio lazima mpaka utoke huko Ulaya ndio uwe mtalii. Yoyote anaweza kuwa mtalii. Na ndio maana Simba Sports Club tunakwenda kwenye hayo maeneo kuwaonesha watu kwamba hata wao wanaweza kuwa watalii. Lakini tumeuona ukuta ambao umejengwa miaka 1800 huko, ambao ulijengwa na Mreno, baadaye ukaja ukajengwa tena na Mwarabu. Sasa ule ukuta kwa uimara wake ambao sisi tumeuona, kwa ubora wake ambao Simba tumeuona, ule ukuta wa Ngome Kongwe rasmi, ule ukuta Ngome Kongwe tumempa hilo jina Kennedy Wilson Juma kwa sababu kwanza ni urefu, yani Kennedy ni mrefu kama ukuta wa Ngome Kongwe, alafu ni mtu imara kweli kweli kama ukuta wa Ngome Kongwe. Lakini tumetembelea vile vile Baitul Ajab, jumba la maajabu, House of Wonders, jumba ambalo ni la kwanza kuwa na umeme Afrika nzima kutoa Misri, jumba la kwanza refu kuliko yote Afrika kutoa majengo ya Misri, na jumba la kwanza kuwa na lifti. Sasa jumba kama hilo lipo Tanzania, lipo Zanzibar, alafu kuna mtu hajawahi kwenda kuliangalia, ama kuna mtu anapita zake tu pale Forodhani shwa, lakini hajui kama ile ni Baitul Ajab. Kwa hiyo tumekwenda kuiona Baitul Ajab, lakini tukiwa pale Ngome Kongwe tukapata historia nzuri, very impressive, historia ya kuvutia kweli kweli ya binti mfalme aitwaye Salme Saidi. Ni huwezi amini kama hiyo historia iko Tanzania. Hiyo historia ingekuwa nchi nyingine, pengine Uturuki, pengine wapi, ingesha ektiwa filamu ya kuvutia. Ni historia ambayo kila mtu ambaye alikuwa akisikiliza pale historia ya binti mfalme Salme Saidi ilimvutia, alipata hamu ya kujua zaidi kuhusiana na binti mfalme. Na huyo binti mfalme Salme Saidi rasmi tumembatiza Baby Mary, ndo atakuwa anaitwa Salme Saidi, mwana binti mfalme.
Umetizama nini kwake Baby Mary?
Tabia zao. Binti mfalme Salme Saidi alikuwa ni mtu makini. Akiwa na umri mdogo sana alianza kujifunza kuandika na kusoma. Kwa unaweza kuona binti mfalme alikuwa ni mgunduzi, kama mgunduzi wa offside tu. Alikuwa ni mgunduzi binti mfalme. Lakini baadaye binti mfalme akahama nyumbani kwao. Kama Baby Mary alivyohama Moshi akaja Dar es Salaam. Kwa binti mfalme Salme Saidi alihama nyumbani kwao akahamia Ngome Kongwe, akawa anakaa pale maeneo ya Ngome Kongwe, akawa anaishi mwenyewe. Lakini binti mfalme Salme Saidi, nyumba ya jirani kulikuwa kuna Wajerumani, sijui umeelewa eh? Akawa kila siku jioni anatoka anachungulia dirishani, anawaangalia Wajerumani namna ambavyo wanakula maisha, sijui umeelewa. Ndio Baby Mary ambavyo akikaa pale nyumbani kwake Temeke, jioni anakuwa anachungulia nje, anaangalia yanayoendelea uwanja wa Taifa. Sasa binti mfalme Salme Saidi baadaye akaja akapata ujauzito. Binti mfalme, historia yake ikaishia hapo, akazaa watoto watatu. Kwa hiyo namna ambavyo inavutia historia ya binti mfalme huwezi kuijua kama unakuja Zanzibar unaishi kama ndege juu juu tu. Lazima utembelee makumbusho ya kale, uende ukaone historia ya hii ya kuvutia kweli kweli. Mimi hapa nimeihadithia kwa normal language, lakini ukimsikiza yule mtaalamu mwenyewe ni historia ambayo very impressive, inavutia kweli kweli. Lakini tumemalizia ziara yetu ya utalii katika Baitul Mtoni ama Mtoni Palace. Hii ndiyo jengo ama palace ama ikulu ama jengo la mfalme la kwanza kujengwa hapa Zanzibar miaka 1800 huko. Wafalme wote wa Zanzibari waliishi hapa na walianzia maisha hapa. Hata huyu Salme Said naye mzungumzia, naye alizaliwa hapa hapa na aliishi hapa hapa. Sasa can you imagine, tangu mwaka 1800 jengo limejengwa na bado lipo. Na humo ndani tumeona vitu vingi kweli kweli ambavyo vinavutia na vinashawishi kujifunza. Kimsingi ni kwamba ziara yetu imekuwa fupi, lakini kwanza tumejifunza vitu vingi, na ili uwe mtu timamu lazima ufahamu historia yako. Lengo kuu la historia ni mtu kujifunza alipotoka, alipo na anapokwenda. Lazima mtu ujue Zanzibar imetoka wapi. Tunapozungumzia mapinduzi tukufu ya Zanzibar ya kuadhimisha miaka 60, lazima ujue nani alipinduliwa na huko nyuma alikuwa anafanya kitu gani. Kwa hapa kwenye ziara yetu ya utalii tumejifunza utawala mzima wa kifalme wa kisultani kuanzia mfalme wa kwanza mpaka wa mwisho ambaye alipinduliwa na serikali ambayo iko sasa madarakani. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi hapa. Kwa sasa mimi binafsi kama semaji la CAF ninaelewa unaponiambia mapinduzi ya Zanzibar ni kitu gani. Nimemshuhudia mpaka mfalme wa mwisho kupinduliwa, yuko pale kwenye historia. Na mimi ni wasifu sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kutunza kumbukumbu hii.
Na kuna picha hapa ambazo zilipigwa tangu miaka hiyo ya 1800 mpaka hii leo, zipo kwenye makumbusho na zipo katika ubora wa hali ya juu sana. Nini maana yake? Vizazi na vizazi ambavyo vitakuja kutembelea maeneo haya wataikuta hii historia na wataifahamu Zanzibar imetoka wapi, Zanzibar inakwenda wapi, na Zanzibar chimbuko lake ni nini. Kwa hiyo leo tumemaliza ziara yetu kwa kutembelea vivutio ambavyo viko hapa mjini, na kwa wale wote ambao wameambatana nasi bila shaka wameenjoy. Na yule bwana ambaye alikuwa anatutembeza ni mtaalam sana wa kusimulia. Unajua simulizi ziko za aina mbili. Kuna simulizi ya kimaandishi na kuna simulizi ya maneno. Sasa yule bwana alikuwa anatutembeza, ile ni mashine ya kusimulia. Yaani anahadithia, ni kijana mdogo lakini anakuhadithia story ya mwaka 1820 kana kwamba alikuwepo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ana utaalamu. Sasa watu kama hawa wanapaswa kutunzwa na kuzalishwa wengi ili watalii wakija hapa wapate elimu ya kutosha kuhusiana na Zanzibar. Kwa leo tulikuwa tukifikia maeneo haya ya mjini na tumetembelea maeneo hayo manne na bila shaka tumeenjoy kweli kweli. Lakini ziara yetu sisi kama Simba Sports Club haijaishia hapa. Tunatoka sasa kwenda kuangalia maeneo mengine huko shamba, kwenda kutembelea maeneo mengine tuone huko nako mambo yakoje. Kuna Prison Island, tumeambiwa kuna kobe huko na miaka 200 anaishi duniani anakula nchi. Tunakwenda kuangalia huko kobe, kuna mavitu mengi ya kuvutia vutia, kuna biashara ya utumwa ilivyokuwa inafanyika, kuna gereza huko, kwa hiyo tuna vitu vingi bado tunakwenda kujifunza, lakini sio sisi tujifunze, ni vile vitu tunakwenda kuviibua watu wapate kuviona, wapate kuvutiwa, ili safari nyingine watu waje na wenyewe wafanye utalii. Lengo letu ni kuona Zanzibar inazidi kushamiri, yani utalii wa Zanzibar unazidi kukua kupitia hiki ambacho Simba Sports Club tunakifanya. Na tunachotaka kufanya ni kwamba kila mwaka tunapokuja kwenye michuano ya Mapinduzi, insha Allah, lazima wana Simba twende kwenye vivutio vya utalii. Yaani huo utakuwa ni utamaduni wetu kuanzia sasa. Tunapokuja tunakuwa na siku zetu maalum za kufanya utalii. Kwa hiyo wana Simba wote watambue hilo kwanza sasa, kwamba tukienda Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi tutakuwa tunatembelea vivutio vya utalii kwa wanasimba wote wa hapa Unguja na wale ambao wanakuja kutoka maeneo mbalimbali. Lengo letu watu waifahamu Zanzibar, wafahamu kuhusiana na Tanzania yao. Na tumeshamaliza hapa mjini, kwa hiyo siku inayofuata tutawaambia tutakwenda shamba huko kwenda kuenjoy zaidi, na kutakuwa kuna siku maalum ya kwenda kuogelea. Kwa hiyo kama mtu ajaja na nguo ya kuogelea asiambatane na sisi. Salme yuko wapi? Nguo ya kuogelea unayo? Basi mimi ninayo.
Wewe unayo sema.
Mimi ninayo. Kwanza wale watu wote ama raia wote wa kigeni ambao tumekuja nao hapa Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi, wale wote lazima tuwatembeze Zanzibar. Lazima tumtembeze Benchikha Zanzibar aione, ili na yeye akawahadisie wenzie huko Zanzibar na Tanzania kuna kitu gani. Ayoub Lakred lazima tumtembeze Zanzibar hii ili akawahadithia wa Morocco wenzie kwamba Zanzibar kuna mashine gani za masuala mazima ya utalii. Lazima tukawatembeze wachezaji wa kina Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo as a Simba Sports Club, kwanza tunawatumia wachezaji wetu kama mabalozi, na labda nikwambie kitu kimoja. Wapo wachezaji wengi ambao huwa wanakuja na familia zao kukinyele, lakini bila makelele, wanakuja huku na familia zao, wanakuja kuenjoy. Hiyo ni impact. Baada ya kumleta mchezaji siku moja, kwa mfano, wakampeleka Kendwa, akaenda akaona ule mchanga wa beach namna ambavyo umetaradadi, siku inayokuja anachukua familia yake anakuja. Kwa hiyo tayari hiyo ni faida mojawapo. Kwa hiyo wale ambao tuko nao lazima tuwatembeze. Yaani hapa maana yake ni kwamba tuna balozi kutoka Morocco Ayub, tuna balozi kutoka Kongo Ngoma, tuna balozi kutoka Zambia ambaye ni Firi, tuna balozi kutoka Msumbiji ambaye ni Miquissone. Kwa hiyo hawa wote kwa kutumia mwamvuli wa Simba Sports Club ambao ni balozi wa utalii Zanzibar, Tunatumia hawa mabalozi wetu mmoja mmoja kuwapeleka kwenda kuwaonjesha, alafu baadaye na wenyewe watakuja na rafiki zao na familia zao kuja kuenjoy Zanzibar.